Niko Hayati hapa maadhimisho ya miaka 30 ya Bongo Flava, na moja kati ya wageni waalikwa na wamefanya bonge moja la surprise ni Mulla. Jamaa mmoja anasambaa sana mitandaoni kwa sasa, anaua kinoma noma. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Unyama.
Unyama.
Bana, kwanza hongera.
Nashukuru sana.
Ulifikiria nini wazo la kuja kufanya vizuri kama wasanii wa zamani na ukajua hii hip hop nikifanya nitafanya poa na watu watanipokea?
Nahisi ni kwa sababu tu napenda mziki, napenda mziki mzuri, lakini mawazo yangu yalianza na producer, so na mimi pia nikashiriki, nikaongeza na akili yangu pale ninapowaza, lakini siwezi kusema kama nilikuwa najua itakuwa kubwa, lakini nachoshukuru tulifanya kazi vizuri kwa uweledi, producer alishiriki vizuri na mimi kama msanii nilishiriki vizuri, lakini Watanzania wameipokea vizuri zaidi, so nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tunaona sasa hivi upepo wa Bongo Flava kama ulikuwa umehama hivi hip hop, lakini wewe umekuja kuirudisha na watu wamepokea kinoma noma. Unafikiri sababu ni nini?
Nahisi tu naweza kusema kwamba watu wanapenda vitu vizuri, kwa hiyo najua ndugu zangu pia wanafanya vitu vizuri, huwa tunapokezana vijiti. Leo nimefanya mimi kizuri, kesho atafanya mwingine kizuri. Yeah. Kuna namna ya kutia uzito kwenye kazi zetu, mawazo, kufikiria zaidi, ideas ziwe nzito, lakini pia mashairi yawe mazito ili kumconvince mtu akashawishika anapokuwa anapata muda na zile dakika 3 dakika 4 za kusikiza audio yako, ashawishike, aone kuna kitu ambacho kitamkumbusha hata kesho tena kusikiliza wimbo wako.
Wakongwe wachonga wamekupokea vizuri, lakini Jay Mo amesema kwamba unamuiga hivi. Hii imekaaje?
Ni sawa kusema yeye namuiga kwa sababu ni kakangu ambaye namsikiliza muda mrefu, na mimi kama mtoto nao ni baba zangu, sina sehemu ya kukopi, nitakopi kwao tu.
Eti, ushauri wake amekwambia nini pale?
Yeah.
Naona mnanongonezana hivi.
Alikuwa ananishauri nisimamie misingi ya kile ambacho kimeanza kuonekana kwa watu na watu wamenipokea, nisitoke pale, niendelee kushikilia pale pale ili niendelee kusonga mbele vizuri na safari yangu ikawa nzuri ya muziki.
Kuna jamaa aliongea pale akasema, oh, tumekukubali lakini tunataka utoe ngoma ya pili ili utuaminishe zaidi. Hii ya kwanza imeenda, hii ya pili utafeli au utaondoka zaidi ya hii. Na yule jamaa umeipokeaje kauli yake?
Nimepokea vizuri. Siwezi kusema ni challenge kwa sababu kama Box One nilifanya mwenyewe, nikaandika mwenyewe nyimbo nzima. So sidhani kama ni mtu ambaye nitakuwa na hofu. I believe in kwamba nitafanya kitu kizuri, Box 2 itakuwa kazi nzuri zaidi. So nachoahidi tu kuanzia kakangu ambaye alikuwa amenishauri ategemee tu kazi nzuri, lakini pia na ndugu zangu wa Tanzania pia wategemee kazi nzuri.
Eti, Neno moja la mwisho kwa mashabiki zako.
Yeah. Neno moja kwa mashabiki zangu, nawashukuru sana, asanteni sana, maana haikuwa rahisi kufikia hii safari pasina nyinyi, lakini nawashukuru sana, mmeweza kuisafisha dhahabu ambayo ilikuwa mchanganya na hatimaye imeweza kung'aa. Kwa hiyo nashukuru sana Watanzania na mashabiki zangu, nawaahidi tu kazi nzuri. Asante. Muhimu nimetoka, haijalishi naenda dili gani, mguu kutoka ufananishi na kubaki ndani. Elimu ya mtaani tulosoma sio ya darasani, na kitobo mwenzetu lazima sherehe iwe nyumbani, usipime kwa macho.